X1 kwa mara ya kwanza.
Yes bana, mambo vipi? Leo chuma cha bei, mtoto wa Simba ni Simba Bray Dsm right here. Niko stendi ya Chunya Old Airport kupitia show kubwa kabisa ambayo kwa mara ya kwanza siku ya leo inafanyika, inaitwa X1 na vitu kama hizo hapo. So tutaenda kupiga story na watu mob kutoka sehemu hii, lakini pia nitakuuliza swali moja tu, siku ya kwanza kukutana na matapeli ilikuwaje? Walikwambia nini? Ulipigwa ama hukupigwa? Niambie sasa hivi kupitia comment yako.
X1 kwa mara ya kwanza.
Mimi kusema kweli Mungu hajanijalia kukutana nao, isipokuwa tu kwenye mitandao ndio nawakuta wananiambia tuma kwenye namba hii. Kwa hiyo mimi wakaniambia tuma kwenye namba hii, mimi naona kwamba haya bwana nitatuma, lakini ndio hivyo tena, tushajua katika njia hizo za mitandao. Ila kukutana nao kwa mfano kama kutaka kunigribu mimi bado.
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 Siku ukikutana nao utafanyaje?
Mimi kwanza, unajua mimi na kawaida moja. Nataka nishibe kwanza yale maneno anaoniambia kwanza. Lakini inakuwa sio rahisi mpaka yani aje afanikiwe yeye. Nitamuuliza vizuri kwa nini? Yani nitamuuliza maswali mazuri tu kupitia kazi yake anaoifanya.
Kwa huko mbele ni kazi.
Ile ni kazi, si ndio maana naye anahangaika. Hata mwizi anapokwenda kuiba ni kazi ile, ni kazi yake Kama umeona?
Ni kazi kama kazi nyingine.
Anamwomba Mungu naye. Anapokwenda kwenye shughuli zake anamwomba Mungu naye afanikiwe.
X1 kwa mara ya kwanza.
Kumbuka siku ya kwanza kutapeliwa ilikuwa ni mchana kama saa 6 hivi. Kuna mdada alinitafuta, sura yake kama naijua. Akanambiaje, mambo poa, mzima mzima. Akasema umeshapokea pesa? Nikamwambia pesa gani? Akasema pesa za UNICEF Foundation. Nikamwambia hapana, sijapokea.
Mama.
Nikamwambia hapana, sijapokea. Akasema we, watu wanapeana pesa hata milioni. Akasema nishapokea milioni yangu 4. Nikasema eh. Akasema basi sawa, na yeye na kuconnect na mtu hapa, atakuuliza maswali, akishakuuliza maswali utamjibu. Maswali ambayo huyawezi utakuwa unaniambia nakusaidia. Nikasema sawa. Mimi kwa kuwa niliona sura ya yule mdada naijua, nikasema huyu hawezi kunitapeli, maana alikuwa ni mdada fulani hivi, anaonekana yani sio mtu wa ovyo. Nikasema sawa. Akanipa hizo namba. Akanipa, kuna mtu alivyomaliza tu vile kuongea, kuna mtu akaja kunitafuta kwenye WhatsApp. Alivyonitafuta akasema, kwanza alinipa linki, alivyonipa linki nikanani pale ndio
Ile toka Facebook kwenda WhatsApp.
Facebook kwenda WhatsApp. Nilipofika pale wakaanza kujiuliza majina yako, nikajitambulisha, unajibu pale naitwa Doris, miaka yako, upo wapi? Nikawajibu pale. Haya. Baada ya hapo wakasema hivi kwamba ili upokee 500,000 inabidi ulipe 55,000. Ili upokee sijui milioni 1 inabidi ulipe kiasi kadhaa. Ili upokee shilingi ngapi inabidi ulipe kiasi kadhaa. Mimi nikasema nikawa nataka kupokea shilingi ngapi? 500,000. Nikasema nikamwambia wewe mbona hizi riba kubwa sana? Akasema hivi kwamba amna, hiyo sijui ni hela ya usafirishaji sijui nini. Nikasema jamani mimi hizi riba sina. Akasema wewe una shilingi ngapi? Nikasema yani mimi hapa jamani hela sina. Nikasema kwanza yani mtu unataka kunisaidia sina hela, unasema hela ya mtaji. Sasa utaniambiaje tena nitoe hela ili unipe hela? Akasema inabidi utoe hela ya kwa ajili ya usafirishaji. Nikasema sawa. Nikasema lakini hiki kiasi ni kikubwa sana jamani, mimi siwezi kulipa. Wakasema hivi kwamba amna, basi tukupunguzie, una shilingi ngapi? Nikasema yani mimi hapo labda nina 25,000. Wakasema haya sawa, lipia. Nikalipia ile 25,000, nikatuma kwenda Selcom, ile hela inaenda Kenya.
Ukatuma ile.
Hapo kuna mbaba akanipigia, anaongea kama kizungu.
X1 kwa mara ya kwanza.
Poa, vipi?
Poa. Siku ya kwanza unapotapeliwa mwanangu ilikuwaje? Hebu tusimulie.
Hiyo siku nilikuwa nimetoka kazini mida maeneo ya Kabwe pale. Natembea, yani sikuelewa, yani sijui ilikuwaje, ila niliitwa tu Felista nikageuka, yani kama mtu mwenyewe alikuwa ananijua yani. Ile kugeuka hivi, jina langu kabisa.
Kwa alikuita jina lako kabisa.
Ile nimeitwa. Sikuelewa kilichoendelea, lakini nilijikuta sina simu, sina hela, mkoba yani sina mkoba,
Mama.
sina ndala. Ndala, kuna ndala fulani hivi za Kimasai zile ngumu ngumu zile ndo zinatoka.
Kwa alikuvua nazo.
Sikuelewa nilivuliwaje, yani kwa nilibaki tu nimezubaa. Kwa hapo ndo nilipoamini uchawi upo, sijui uchawi, sijui ndo utapeli, sijui ndo vipi. Kwa ndo hivyo.
Sasa Feti, kama waliweza kuvua mpaka ndala waliweza kumevaa, sasa baada ya kuja kubumburuka ukakuta mpaka nguo amekuvua ingekuwaje?
Ningezimia ghafla, sijui ingekuwaje, sijui ningefanyaje yani.
Kwa sasa hivi ukikutana na tapeli kwa mara nyingine tena amekuja kwa mfumo huo utafanyaje?
Sasa ndo atakuwa ameshanikuta. Nitafanyaje sasa?
Kwa pale ukafanyaje? Ukaanza kulia, ukawa unatabasamu baada ya kukuta umepigwa kizembe.
Yaani unaweza ukatamani ulie, ukatamani ucheke, ila ndio hivyo nilikuwa nimestaki. Nimeganda tu.
Ushawahi kuwasimulia wenzako?
Yes, nishasimulia, hata mama yangu alikuwa ananipigia, alikuwa anipati, yani hivyo yani.
Akakwambiaje? Wakakwambiaje baada ya kuwasimulia?
Walichoniambia tu usiingie na hizo nguo ndani, vua tu hizo nguo, huo ni mkosi.
X1 kwa mara ya kwanza.